Ukosoaji dhidi ya rais wa Marekani Donald Trump umeongezeka kutoka kwa wanasiasa wa chama cha Democratic. Mbunge wa Arizona Yassamin Ansari amesema ikulu ya White House inaendeshwa na mtawala mwenye msimamo mikali anayelenga kuharibu Marekani na dunia nzima. Kauli hiyo imekuja baada ya Trump kutishia kuangamiza mitambo ya umeme ya Iran ikiwa Teheran haitofungua kikamilifu mlango wa Hormuz ndani ya saa 48. Ansari, ambaye wazazi wake ni wahamiaji kutoka Iran, aliikosoa operesheni hiyo ya kijeshi kuwa ni ya hatari na isiyo halali, akionya kuwa inaweza kusababisha madhara makubwa ikiwa ni pamoja na vifo vya wanajeshi wa Marekani. Amesema kauli hizo zimebadilika kutoka ahadi za kusaidia waandamanaji wa Iran hadi vitisho vinavyoweza kutafsiriwa kama uhalifu wa kivita dhidi ya raia. Kwa upande mwingine, seneta wa Democratic Chris Murphy pia alimkosoa Trump akisema rais huyo amepoteza udhibiti wa vita na yuko katika hali ya taharuki. Murphy, ambaye ni mjumbe mwandamizi wa kamati ya mahusiano ya nje ya Senate, ni miongoni mwa wanasiasa wanaoongezeka kukosoa operesheni ya pamoja ya kijeshi ya Marekani na Israel dhidi ya Iran ambayo sasa imeingia wiki ya nne. Murphy awali aliita kampeni hiyo vita vya kichaa vya Trump na kuonya kuwa mzozo huo unaweza kuongezeka zaidi, hasa baada ya saa 48 alizozitoa Trump kuhusu kufunguliwa kwa mlango wa Hormuz.